Mangungu ni mwenyekiti ama ni shabiki? Maana wakati watoto wa Mudi anacheza kule Zanzibar, Mangungu sijamuona. Lakini kwenye mapokezi pale Zanzibar, nani pale bandarini nimemuona. Sasa amekuwa kama shabiki. Watoto wa Mudi ana dhambi haya jamani. Yaani Mangungu amemfanya sasa hivi ndio mpokeaji wa timu amekuwa shabiki. Jamani, watoto wa Mudi ana dhambi kweli kweli. Sasa tuambie watoto wa Mudi, kwenye michuano hii ya ligi kuu tuseme bye bye, tukutane msimu ujao. Kwenye michuano hii ya CRDB huko hayumo. Sasa ukiangalia NBC tangia wadhamini kombe la Golden Nip na beba mimi. Alafu kwenye CRDB nimesikia wameweka pesa nene CRDB, huwezi amini kombe la Golden Nip. Wameweka pesa marudufu kwa kombe la Golden Nip. Wewe bwana, nakwenda kulinyanyua mimi peke kwanza, nakwenda kulizindua mimi. Kwa hiyo watoto wa Mudi mpaka sasa hivi, yaani katika timu ambazo zipo Tanzania mashabiki wao hata akishinda hata akibeba kisado, wanasema kikombe sijui cha muunganiko, hawana furaha hata kidogo. Ukiangalia walibeba kile kisado pale Zanzibar, watoto wa Mudi nyuso zao hazina hata furaha. Wamekwenda kule kwa Namungo, walishangilia ndani ya dakika kadhaa tu, baada hapo furaha ikapotea. Kwa mashabiki wale maisha yao kama maisha ya mbu, mdau karuka mdau kafa. Watu waambia watoto wa Mudi wasipojirekebisha hata msimu ujao na kwenda kubeba mara 31. Kwanza mpaka sasa hivi kwenye ligi kuu nahitaji, kabla hajacheza jana kutoa kijola, nilikuwa nahitaji mechi zangu tatu nianze kutangaza ubingwa, ila madam kashona kijola, sasa nahitaji mechi zangu mbili nianze kutangaza ubingwa, alafu tena tukutane msimu ujao. Sasa huku kwenye CRDB huku na kwenda kukutana na hao walinisumbuaga kwenye mechi ya kwanza kwenye ligi kuu wa Tabora yake Wanyamwezi wa kuna asali, na kwenda kukutana naye leo mida saa 2:30. Na kwenda kumkunguta kwanza, na kwenda kumuuliza alivyonihangaisha pale Dodoma Jamhuri, alikuwa na kikosi bora au ni uchakubanga chakubanga? Leo nakwenda kumuuliza. Na Christina yule mwenye mdomo mrefu yule. Na nashukuru jana hajaongea chochote kwa sababu anaijua Yanga domo la ponza kichwa, angesema ongea sana baba ningemwamba tano hapo. Kwa unakwenda kumkunguta huyu, naingia nusu finali. Sasa kwenye nusu finali huyu namtaka Azamu kwa udi na uvumba na mali. Alafu yule Masa alikuwa amemuumiza Azamu Pacome tu ndani ya nyumba. Kwa ni jinsi gani kwamba na Tabora tumemwandalia surprise ya kufa mtu. Yaani ukisikia mtu anapelekewa pira uinome, pira baba mkanya wanao, pira kiangaze bwana ni leo. Kwanza kukumbuka leo ni sikukuu ya wafanyakazi. Sasa wafanyakazi lazima wana furaha baada ya kumwamba mtu. Sasa wafanyakazi hawa ambao ni wachezaji wa Yanga wanataka watoke mida saa 4:30 pamoja na mashabiki sisi washangiliaji tulikuwa tunaondoka mwendo wa mateka mikono juu kwamba tushamning'iniza mtu. Nusu finali mimi nahitaji. Na katika nusu finali hii si mwingine ambaye namtaka ni Azamu. Kwa nini namtaka? Nataka nikamuulize zile goli mbili alizofunga pale Taifa, hivi ulikuwa ni uwezo wake ama ni mambo ya ukinyemba? Kwa sababu ukiangalia lafu alizopiga lafu 200 kulikuwa mna mpira pale kaka. Kwa hiyo tuambie Azamu eke wafunga madishi. Tunaomba TFF kwenye nusu finali hii namtaka huyu nani mfunga madishi Azamu. Yule ndio namtaka kwa huyu nakumba na tena simkopeshe. Wasipeleke finali, wanipeleke nusu finali. Na achague yeye mwenyewe. Twende tukacheze mbinguni ama tujifukie chini kuja kuchomoka hapo. Tupo kama kumbikumbi tushamningineza. Katika michuano hii inahitaji mwanaume aliyokuwa strong na sio mvulana. Wavulana tayari washatoka, tumebaki vidume. Sasa Azam namtaka kiukweli, namtaka usiku na yani namtaka iwe mchana iwe usiku ya alfajiri, namtaka kweli kweli. Nataka nikamwonyeshe majeruhi ya Pacome yalianzia kwa Azamu, majeruhi ya yao yao yalianzia kwa Azamu. Sasa watu hao wote wamesharejea kikosini na Pacome watu wanasema naweza kucheze kutoka kundi langu la Wanyaru Gang Star Group, ili wananiletea taarifa kwamba Pacome yuko vizuri. Bwana, leo tunampa surprise Christina huyu mama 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 mama, yani moto unakwenda kumpelekea leo bila uinome. Hao Wanyamweza kutoka huko wapi huko Singida maporini huko. Wana sio Singida, Tabora, Wanyamweza na wakaribisha, labda waje ashangae mwendo kasi za Mama Samia, lakini kuja kuingia nusu finali, nusu zipo aina nyingi. Watu wanaweza kusema nusu anakuingia Tabora, nusu kuna nusu ya mchele, kuna nusu ya unga. Sasa sijaelewa nusu gani ambayo anaitaka, lakini kwenye nusu finali ya CRDB, bwana mimi hapa nataka kombe ile CRDB ambao wameanza kulidhamini jipya, hajagusa mtu yoyote. Nataka niwe wa kwanza kuligusa kama NBC. Yanga sisi tuko vizuri kaka. Ndio maana nimekuambia watoto wa Mudi mpaka sasa hivi wanateseka wale viumbe. Ai ai. Maisha yao kama mchicha.
Utammisi Benchika?
Sasa ni misi kwa lipi?